Ajali kwa sababu nilikuwa niko katika mazingira haya, kuna dogo mmoja akanipigia simu akasema, "Brother, uko wapi?" Nikamwambia niko Mbembela hapa. Akasema bwana, kuna ajali imefeli hapa Simike stendi inakuja. Kabla sijamaki nakuta kishindo kikubwa kinagonga iko sasa, ilikuwa natoka Tunduru. Kimsingi ajali zinatokea mara nyingi sana hapa kwa sababu si watu tunaamini kwa sababu ya mteremko mkali. Hilo ndio sababu mojawapo. Kwa mteremko mkali unasababisha sana ajali zitokee sana kwenye eneo letu. Hata huyu bwana amejitahidi sana kulicontrol gari, lakini mwisho wa siku hapa panakuwa na jamu kwa sababu hizi bumps zilizopo hapa. Kwa anapofika hapa magari mengi yanakuwa yamerundikana eneo hili. Na ndio maana mara nyingi sana magari yakipata ajali huko juu yanakuja yakifeli breki huko juu yanakuja kuishia hapa kwa sababu ya hii mikeka ambayo imetandikwa hapa, yaani matuta. Hicho ndio sababu mojawapo. Tulikuwepo, tumeokoa watu wengi, tumepeleka hospitali ya kanda kwa maana rufaa. Watu wengi wameumia sana, wengine wamekufa. Sasa mimi sio msemaji wa jeshi la polisi, watasema wao, lakini tumeona, tumeshuhudia watu wamekufa wengi.
Ajali imetokea leo pale mjini Mbeya. Ni vyema nikawapa taarifa. Mpaka sasa wamefariki watu 14. Katika 14, 8 wanaume akiwemo na mtoto wa miaka 2, miaka 3 mpaka 4, lakini pia wanawake 6, majeruhi 17 pale mlima Mbembela jijini Mbeya. Ajali hii imehusisha roli lililobeba mawe ambayo ni kokoto, kosta imeangukiwa pale, gari dogo aina ya Hiace, lakini bajaji pamoja na toyo. Ni ajali mbaya sana. Basi hapo tulipo kila mmoja ainamishe kichwa, tuwaombee marehemu wapumzike kwa amani.